Asante sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumeamka salama na kule ambako nimetoka vijana kwa maana wachezaji wote wako salama. Hata wale ambao walikuwa na shida kidogo wamekuwa vizuri, kwa maana ya mchezaji Stumai Abdallah ambaye alipata shida kidogo ya mguu, lakini kufikia leo yuko vizuri na yuko tayari kwa mchezo. Mchezaji Juliet Singano alikuwa na kadi mbili za njano, amaliza mechi iliyopita, kona yuko huru kucheza. Lakini pia mchezaji bora wa mashindano ya CECAFA Enekia Kasonga ambaye alikuwa na mitihani form 4 naye ameripoti kambini na yuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa hiyo kufikia leo hii kikosi kimetimia kwa 100% tofauti na wakati ambapo mashindano kwa yanaanza. Kwa hiyo tuko bora zaidi. Lakini pia nizungumzie mechi za awali, mechi tatu za mwanzo. Kwetu sisi ilikuwa ni mechi za kuangalia kwanza timu yetu ikoje, lakini pia na wapinzani wakoje vile vile. Kwa hiyo imetusaidia kuona kwenye kundi letu na kundi la wenzetu. Tumeweza kuona ubora na madhaifu ya timu pinzani, lakini na sisi pia tumejaribu kuona baadhi ya mapungufu yetu na tumeshafanyia kazi kwa sababu tumepata siku mbili za kufanyia kazi vitu hivyo. Naamini kabisa kwamba timu iko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho nusu finali, na tutaingia sasa kwa nguvu mpya kabisa kama ambavyo watu wenyewe nataka tufanye hiyo kazi ya nusu finali. Mimi nasema nawapongeza wachezaji wangu kwa sababu kwanza sio kufunga magoli mengi, nimewafundisha na tunafundishana jinsi ya kutengeneza nafasi. Hii ndio shida kubwa katika mpira wa miguu. Ukiweza kutengeneza nafasi maana yake una nafasi kubwa ya kushinda. Ukitengeneza nafasi nyingi maana yake utazikosa nyingi, huwezi kuzifunga zote. Kwa sababu kwenye mpira kama makosa singekuwepo goli zingekuwa ni 90 kwa 90. Kwa mpira ukianza center wale hawakosei mpaka wanafunga na wale wakileta hawakosei mpaka wanafunga. Namba ya magoli kwa machache maana yake ni kwamba kuna makosa mengi kwa kila anayeanza hawezi kufikia mwisho. Kwa hiyo wachezaji wangu kuweza kutengeneza nafasi maana yake kunanipa sure kwamba tunaweza kushinda mchezo, kwa sababu nafasi 10 tunatengeneza, tunafunga 2 ama 3, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza niseme watu tuendeleze kukosa nafasi, kwa maana kwamba tuongeze nafasi hizo unazoona wewe ni 5 6 tumezipoteza. Nimejaribu kuongeza nguvu zaidi, ziongezeke nafasi za kutengeneza, kwa maana kwamba tutafunga goli 5 4, lakini nafasi nyingi zimepatikana. Kwa hiyo ni ubora wa kwanza. Lakini la pili sasa ni kutumia nafasi yenyewe. Kutumia nafasi ni kipaji cha mchezaji. Kazi ya mwalimu ni kumtoa chini kule mpaka kufika katika eneo la kufunga goli. Namna gani anafunga ni kipaji cha mchezaji. Kwa hiyo tunamuongeza utulivu, kumfanya atulie zaidi kutumia nafasi ambayo anazipata, na naamini moja kati ya kinara wa kukosa nafasi nyingi za wazi ni Mwanahamisi, lakini ana nafasi ya pili kwenye timu yetu kwa kufunga magoli ya magoli 4 kwenye mechi 3 alizocheza. Kwa hiyo amefunga magoli mengi vile vile. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwenye mechi hii utulivu utaongezeka, lakini nafasi zitakuwa nyingi zaidi kwa sababu timu ina uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Uganda wana timu nzuri, ukiangalia hata namna maumbo yao jinsi yalivyo, aina yao uchezaji, lakini sisi tunaamini tutakuja na staili nyingine tofauti ambapo watu wameizoea, tofauti na mechi za awali. Kwa hiyo tutakuja bora zaidi ya wao na kupata matokeo mazuri. Naamini ni wazuri, na nimewahi kuzungumza hata last time tulikutana nao wakiwa wanahitaji alama moja tu ya mabingwa, matokeo tukageuza. Kwa hiyo moto ni ule ule. Sisi pressure iliyokuwepo ni kwamba wachezaji wanaamini kwamba wanatakiwa kubakisha kombe nyumbani. Hiyo ndio pressure. Hatuna pressure ya kwamba tunaiogopa timu fulani, hapana. Pressure ya kucheza kwa usahihi ili matokeo yabakie yale ambayo nyote ndio ambayo mnayafikiria kuwepo. Hiyo ndio pressure ambayo ipo kwenye timu yetu. Lakini tunajaribu kuambia vijana wetu kwamba watulie, uwezo wanao na wameonyesha kama uwezo mkubwa wanao wa kucheza vizuri na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tuliwazidi magoli kwa sababu ulikuwa ni mtindo wa ligi, na hii sasa hivi tumeingia kwenye hatua ya knockout tofauti na ambavyo ilikuwa mara ya mwisho kule nchini Rwanda. Kwanza rekebisha, hii sio watu wa kawaida, kwa sababu manake nitashindwa kuelewa ni watu wa aina gani.
Yaani ni watu ambao kiwango chao sio cha kubeza.
Okay, wana kiwango kizuri, sawa. Ninachosema tumekuwa na kambi tatu kama mna kumbukumbu vizuri. Tumefanya kambi mwezi Julai ikaishiria kucheza COSAFA kule, tumefanya kambi mwezi wa 9, sawa. Na kambi ya mwisho ni hii ambayo tunayo mashindano. Na kambi zote hizo mchezaji alikuwepo kwenye timu na tulimruhusu kwenda kufanya mitihani, kwa maana kwamba alikuwa kambini na timu, sio? Na anakotoka ni Alliance, wanacheza ligi, wanafanya mashindano. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mitihani na bado wanafanya mazoezi. Kwa hiyo yuko sawa sawa na hakuna shida yoyote. Tumefanya hivyo kwa Janet Christopher, alikuwa na mitihani form 6, ameripoti kambini siku 3 kabla mashindano, amecheza jezi namba 15. Amecheza na ameperform vizuri kwa sababu tumejenga huu msingi mapema. Hatukujiandaa kwenye mashindano, tumejiandaa kabla mashindano kuanza.
Habari zenu, Naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.